Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Juma Lokole kumbe kaumia sana kuona Hamisa wanamsifia sana kwamba jezi za Simba mpya zimempendeza hatari.
Zimempendeza. Amejisikia vibaya sana. Lakini Juma Lokole alikuwa ni Simba. Juma Lokole alikuwa ni Simba mzuri sana na alikuwa na wakishinda, ana posti, anashangilia, anafanya nini, lakini baada tu ya Haji Manara kutangaza kujiondoa Simba, naye akawa amehama.
Ni kweli kajitoa kwa sababu Haji Manara?
Ya kabisa, yani Diva, Juma Lokole, yani nyote ni wasaliti ambao Diva na nani tena, kuna mwingine hapo sio SMS alikuwa sijui anashabikia, lakini Diva alikuwa ni Simba. Huyu hapo Juma Lokole alikuwa ni Simba. Diva yeye alisema kabisa kwamba mimi ulipo nipo, nimeondoka na wewe kutoka Simba na kufuata Manara ulikoelekea. Kwa hiyo hata kama ataenda Azam, Diva na maisha ataenda Azam.
Azam.
Kwa sasa hivi naona baada ya jezi leo kutoka, wakina Juma Lokole wameumia. By the way zinawapendeza sana. Kwa mfano jezi ya mwanadada Hamisa Mobetto kapendeza na watu wengi wamemsifia. Juma Lokole ameamua kutafuta asili anatengeneza, anachukua dumu la nyanya.
Waungwana walikuwa hawajaelewa. Waungwana walikuwa hawajaelewa kwamba jezi za Simba zipo na za kike.
Zipo na za kike ya.
Watu wakasema Fred Vunja Bei mapenzi anampeleka puta. Akaamua kumtengenezea Hamisa jezi zake mwenyewe.
Hamisa jezi yake. Lakini yeye anasema kwamba kwa mara ya kwanza klabu inatengeneza jezi mpaka za kwa ajili ya wanawake, vile vinguo vya yani ya kike kabisa na kuna na muundo wa kike, manake yeye yupo kwa ajili ya biashara.
Kama blouse.
Yani Fred ni mfanya biashara, kwa hiyo anasema kwamba siwezi, lazima wa kike na wenyewe na nguo zao. Atakayejisikia kuvaa tu ya mume wake fresh avae, lakini na wao zipo za kwao.
Kwa hiyo Juma Lokole alikuwa anaponda jezi. Anafanyaje?
Sasa hivi Juma Lokole ukiangalia posti zake nyingi anachukua dumu la nyanya na jezi, kwa maana yake anachukua watu wachezaji wa Simba, hizi rangi nyekundu zile na dumu la nyanya, au anachukua mchukua ile kuna mamjusi fulani hivi, kuna jezi nyingine afana mamjusi kafili. Anachukua ile mjusi na anachukua na jezi zile na wachezaji wa Simba, angalieni walivyo. Anachukua yani yeye na Lukamba, hiyo ndo kazi yao, wanachafua jezi ya Simba, ndo kazi yao. Na si wanatumwa na kama Manara. Manara unajua anakuambia makorokocho. Kule nyuma kumeandikwa ni Mo 29, hadi Mo amebidi aje aelezee ile Mo ni nini, ile Mo 29. Manara amesema kwamba kwa haraka haraka hiyo taarifa, kwa taarifa za haraka haraka ile Mo 29 ni tarehe yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo jezi mpaka na tarehe ya kuzaliwa ya boss. Lakini Mo amesema jamani hiyo ni sabuni. Ni sabuni Mo 29, nadhani waga mnaziona.
Kwa maana yake Manara anawapeleka puta.
Anapeleka puta sana mpaka wanabidi wajielezee. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo Juma Lokole ameumia sana kumwona Hamisa Kadamshi kapendeza.
Ametafuta naye Queen wa Yanga.
Ametafuta picha ya mtoto wa Yanga moja makini na kuja kulinganisha na Hamisa.
Ila hapa kwa haraka haraka. Mimi nimekubalia wa Yanga
Kwamba
jezi imemtoa. Kumbe hii jezi pia na shape inatakiwa iwepo eti ndo inapendeza zaidi.
mimi naona tu Hamisa kapendeza, kaua. Bila kupepesa macho, Hamisa kaua.
Juma Lokole anasema kwamba dada yetu wa Yanga wala hajaedit chochote hapo. Rangi yake na shape yake ni ya kuzaliwa, lakini jezi imemkaa mwilini.
Lakini Hamisa ameenda
Sasa kuna mwingine ambaye rangi pamoja na shape sio za kuzaliwa. Sasa kwamba Hamisa alikuwa ni mweusi, Hamisa shape alikuwa ni ya
manake Hamisa manake anachomaanisha Hamisa kaenda photoshoot. Lakini mdada inaonekana alikuwa tu njiani akamwambia nipige picha au?
yani huyu unaona barabarani.
Huyu alikuwa njiani nipige picha. Unakuta alikuwa na siku ya mechi. Anaenda kuangalia mpira. Nipige basi nione itakaje. Lakini kama unaona kamera kali kweli. Sio kama tunaingizwa mtoni tu tuliwe na mamba.
Hamna. Hamna.
Lakini kifupi Hamisa kapendeza.
Tukubali tukatae. Yanga ni moto.
Simba ni kiboko.
Ana mzigo Kayanga.
Katoto kako vizuri lakini. Hamisa. Hamisa yuko vizuri sana.
Kayanga bwana kamekubalika.
Ya hatari sana.
Na inavyoonekana wa Yanga huyu ilikuwa ni simu.
Ilikuwa
Lakini Hamisa kaenda mpaka ka photoshoot special kwa ajili ya ku
maandalizi ya tukio. Lakini haya bana, lakini sawa tu, lakini Hamisa umeua sana.
Alafu Lokole kwa kuongezea anadai rangi pamoja na shape vyote sio vya Hamisa.
Kwa maana yake ni vya sio yeye.
Wewe unaona huyu wa Yanga yani amnapo editing ile.
Ile haionekani.
Yani ni rangi yake kama rangi yake.
Sure. Unajua ile hata kama ni edit huwa vitu vile vya nyuma vinakuwa vinaonekana hafifu, lakini hapo kidogo huyu mdado kizumu unaviona vizuri kabisa yani, afu kako natural beauty.
Lakini Hamisa yani huyu ni simu. Huyu ni simu. Kwa umekubali.
Natural beauty.
Ya Hamisa kaua, nimekubali. Nimekubali.
Baada ya Juma Lokole kusema hivyo bwana, comment za watu hapa ni nyingi. Sasa kwamba wala haituhusu. All ni all, Hamisa kapendeza, jezi imemkaa.
Kwamba sisi haitushtui Juma Lokole ya wivu wako kumwona Hamisa ndo kavaa hizo jezi unaumia. Kwa hiyo sisi hatushtui, mtoto kapendeza, sisi huko lawama zenu zibaki huko huko.
Sasa kwamba waambie hao misuku. Sasa kwamba wanajua ila basi tu na wanajikaza roho. Kwa sababu kwamba yani wanateseka, wanaumia, lakini itabidi wazoee. Wanasema wanaumia mno kwa sababu kwamba Ijumaa imewaijia vibaya leo. Kwa sababu kwamba sana tu kama huyu Juma ndo anaumia zaidi. Kwa sababu kwamba watulie tu dawa iwaingie. Kwa sababu kwamba haswa, kwa sababu kwamba vaa wewe Juma ndara ndefu kama nitatoboa. Kwa sababu kwamba mtavaa, kwamba nitavaa na nadhani nitapendeza zaidi hata ya huyo Hamisa. Huyu mwingine sasa kwamba ya Yanga ni jezi, ya Simba ni blouse.
Hiyo ni ya kike, yani aliovaa Hamisa ni kwa ajili ya madada tu. Kwa hiyo msichanganye.
Kwa mwanaume ukionekana umevaa hiyo
Wewe ndio utaanza kuwa na wasiwasi na wewe.
namna gani?
Huyu vipi huyu anacheza, anatukana, anapita na mzigo wa bangi mbele ya kituo cha polisi. Namna gani hapa? Anajiamini nini huyu? Unapita na gunia unalivuruta, alafu ni wakati mwingine unavuta mbele ya kituo cha polisi. Unatafuta nini? Kwa hiyo ndo hiyo Fred amewapa ofa, ameamua kuwatengenezea mpaka wadada na nyinyi mwe na jezi zenu.
Wadada.
Kwa hiyo msije mkasema kwamba oh, mara akatengeneza majezi ya kike. Hapana, sio ya kike, hizo ni kwa ajili ya ukiona kavaa ya kike afu Hamisa usijue wanaume wavaa hizo.
Yeah. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kuna kitu nakitafuta, nitasema kwa Anko Abi. Kwa sababu kwamba endelea kututangazia jezi yetu ya Simba. Simba oye. Huyu mwingine anasema kwamba wewe kumpenda Hamisa uwezi, tunajua kuwa ni mkeo mwenzio. Huyu mwingine anasema kwamba karoka na wauma wana Yanga. Kwa sababu kwamba povu linakutoka Sister Juma, ukweli uweze kusema bwana. Unatamani uivae lakini utaanzaje?
Natamani kuvaa, ameshahama timu. Natamani kurudi nyumbani lakini ndio hivyo umeshachelewa. Meli imeshang'oa nanga. Kwa hiyo endelea tubaki kule kule Yanga.
Kwa sababu kwamba katika watu wenye muhaho leo wewe unaongoza Yanga wa haha. Kwa sababu kwamba acha kufananisha Yanga na vitu vya ajabu ajabu. Juma Lokole, naomba tuheshimiane kwenye hilo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila wewe ni wa ajabu zaidi. Kwa sababu kwamba tena sana tu. Anasema, anasemaje huyo? Anasema unatuchanganya sana jamani, matangazo yamekuwa mengi mpaka tunakuwa haviosi. Obvious.
Obvious.
Obvious. Ndo hii ndo obvious.
Yeah.
Bwana, anasema matangazo yanakuwa mengi sana kwenye jezi mpaka tunakuwa obvious. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.